Aisee, hili jengo nimetoka naonyesha mara nyingi sana toka tunaanza mambo ya setting mpaka hapa tulipofikia. Na hii yote tunakuthibitishia kwamba tunaposema tunafanya kazi mwanzo mwisho, tunaongea kile kitu ambacho tunakiweza. Hatupo kwa ajili ya promo, hatupo kwa ajili ya propaganda, hatupo kwa ajili ya kudinadi, ila tunaongea kitu ambacho tunakifanyia kazi kweli kweli. Najua wale wote ambao wako na mimi wametoka wakinifuatilia sana video zangu, wanaifahamu vizuri hili jengo mpaka hapa tulipo kwa sasa, ambapo jengo lenyewe lipo katika hatua ya skimming, yani hatua nyingi zote tushakuonyesha huko, kwa kuna haja labda na picha chache nitakupitishia hapo ili uweze kukumbuka ni jengo lipi tunalozungumzia. Na saizi hapa kama mnavyoona kwenye skimming, pia vile vile tumeshapiga kenchi. Hizi ni kenchi za chuma, kwa hiyo tushazifunga tayari kama mnavyoziona. Kinachosubiriwa hapo ni bati. Kinachosubiriwa ni bati. Yaani kenchi zote kwa ujumla zimeshakamilika, kenchi pamoja na papi zake. Nadhani unaona vizuri wewe mwenyewe. Unaona vizuri wewe mwenyewe. Kwa hiyo mpaka saizi hapa tulipofikia, tupo tunaendelea na kazi ya skimming. Kama nadhani naendelea kuiona kwa mfuatiliaji, sihitaji kueleza mambo mengi kwa sababu wewe mwenyewe una majibu ya kile ninachokiongea. Una hakika kabisa na unakijua kile ni kitu gani au ni kipi ambacho kinazungumziwa hapa, lakini uhalisia ndio huu unaweza kuona mpaka hapa tulipofikia. Usishangae kuona hizo picha zinazokuwa zinapita pita hapo, zinapita pita, lengo ni moja tu kama nilivyosema. Baadhi ya mtu anakuta hazikumbuki hili ni jengo lipi ninaposema nimetoka naonyesha. Kwa hiyo nazileta hizi picha kwa lengo moja, ziweze kusaidia kurudisha kumbukumbu, uweze kulikumbuka jengo nalosema ni jengo gani. Lakini kiuhalisia nilishatoka na kuonyesha mwanzo mwisho. Kwa hizo picha zipo kwa ajili ya kukumbusha, lakini kwa wewe unalikumbuka, basi hapa ndio tulipofikia masuala ya mfumo ya maji, mambo ya umeme, hatua zote za awali zimekamilika. Ukienda kwenye maji taka huku, vitu vyote vya msingi vimekamilika. Kwa hiyo hilo ndio jengo letu ambalo tunaendelea nalo kwa sasa, wakati tunaendelea na kazi ya skimming. Wakati huo tunaendelea kusubiri bati, pia tutaendelea kujulisha kila kazi itakayokuwa inaendelea. Hapa lazima ujue kwamba tunapofundisha mambo na baadhi ya vitu tunaendelea kuonyesha moja kwa moja kwamba ujue kitu ambacho tunakifundisha na sisi wenyewe tunakifanya moja kwa moja. Kwa hiyo tunafundisha kitu ambacho tunakijua na tunakifanya kwa vitendo, hatuishi tu uwezo wetu kwenye makaratasi, bali ni kwa vitendo zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza, naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare account ya Mjenzi wa Nyumba ikikupendeza. Shukrani.
Huku ndo ile sehemu nyumba zinajengwa na kujengeka, nyumba zinaitwa hadi zinaitika. Uzoefu kazini ulioambatana na ubunifu, tukijumlisha uaminifu uliopitiliza, basi ni kuzikonga nyoyo za wahitaji hadi wenyewe wamekubali hatuna mpinzani. Mjenzi wa nyumba, majibu ya ujenzi bora wa nyumba Tanzania. Na wewe unataka kujenga, basi usisite kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0784 93 70 90, au unaweza kutucheki WhatsApp kupitia simu namba 0765 93 70 90, au unaweza kupiga pia kupitia simu namba 0712 93 70 90. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na kadhalika kwa jina la Mjenzi wa Nyumba. Mjenzi wa Nyumba, nyumba bora hujengwa na fundi bora.